Wa Dodoma TV muda mfupi uliopita ulikuwa kufuatia matangazo ya moja kwa moja ya kukabidhiwa leseni ya urushaji wa matangazo kupitia kituo chako cha matangazo Dodoma TV. Na hivi sasa basi tukiwa tunaendelea basi hapa katika ofisi za Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, na kukaribisha pia kufuatia matangazo ya moja kwa moja ambapo nakwenda kufanya mazungumzo na baadhi ya watangazaji kutoka Dodoma FM pamoja na wageni wengine ambao wamefika hapa kwa ajili ya kushuhudia tukio hili muhimu ambalo limefanyika muda mfupi uliopita. Mimi ninaitwa Pius Jayunga, karibu sana tuende pamoja, na hii ni Dodoma TV ambayo naifuatilia kwa wakati huu hapa. Kwa kuanza moja kwa moja maongezi haya, nahitaji kufanya mahojiano na mhariri mkuu kutoka kituo cha utangazaji cha Dodoma Radio, lakini pia mhariri mkuu upande wa television. Pia tufanya naye mahojiano hapa kwa ajili ya kufahamu ni yapi ambayo wanayo katika kukuelezea wewe mtazamaji wetu namna ambavyo utakwenda kuhabarika, utaburudika, lakini pia utaelimika kupitia kituo chako cha matangazo Dodoma TV. Karibu sana, na moja kwa moja basi tuko naye hapa Lucas Godwin Kitambi. Habari ya kwako?
Salama sana.
Unajisikiaje kwanza?
Furaha imepitiliza. Yes.
Imefikia hatua gani?
Hata kuikadiria ni ngumu. Ni kubwa, ni kubwa.
Okay. Pongezi sana kwanza kwa hatua hii ambayo tumeifikia kwako pia.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu.
Ndio.
Kwa sababu ndio ambaye huwa anafanya mambo makubwa. Kwa sababu na hili jambo kubwa, kwa hiyo tunamrudishia utukufu yeye.
Naam.
Yes.
Kwa mtu ambaye anakutazama kwa sasa hivi kupitia Dodoma TV, anapenda kufahamu ni kwa namna gani sasa anakwenda kuhabarika kupitia habari mbalimbali ndani ya mkoa wa Dodoma.
Kwanza ukiangalia dhima, malengo, maono, ni tunabaki pale pale tu kwenye kuburudisha, kuelimisha na kuwafanya wakazi wa Dodoma na maeneo jirani waweze kupata taarifa zetu. So kimsingi kwamba tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba wanapata habari hasa hasa zile ambazo zinawagusa wenyewe moja kwa moja, kwa sababu tunajua hizo ndizo ambazo na wenyewe wanazitaka. Sasa tunafanyika kuwa sauti isikike kwa watu ambao hawezi kupaza sauti.
Naam.
Kwa sisi tutajitahidi kuhakikisha kwamba habari zote zote ambazo zinahusu jamii ya Dodoma wanazipata.
Okay. Na unamwambiaje sasa kwa mtazamaji ambaye anafuatilia kwa sasa akikutana na mwandishi wa habari wa Dodoma TV?
Amsalimie. Anaweza akamweleza, unajua ni source yule, ni source.
Ndio.
So kama kuna changamoto kwenye eneo lake ni muhimu sana kuambia kwamba kuna shida 1 2 3, then huyo mwandishi ataweza kufuata process zote kuhakikisha kwamba ana cover ile story, kwa sababu unaweza ukamfuata huyo mtu akazungumza, lakini mwisho wa siku haishii pale. So lazima tujue kama ni swala la malalamiko, tuone kwamba ni kada nyingine ipi ambayo itafaa kufuatwa ili tuweze kukamilisha ile taarifa.
Okay.